Utashangaa Mungu, watu wanaowapa huduma za wanawake ni wanawake ambao ndoa zinawashinda, ni wanawake ambao ndoa zinapitia changamoto. Anatamani kukuita, anatamani kuondoka, alafu Mungu anakuambia nimekuita kwa ajili ya ndoa, na ndoa yake inapumulia mashine. Usisubutu ukamwambia Yesu, subiri kwanza, subiri kwanza, ndoa yangu ikae vizuri, alafu ndo nianze. No, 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 no. Hana huo muda. Anataka uanze ndoa yako ikiwa hivyo hivyo, ili yeye ndo achip in baadaye. Watu wengi wamehubiriwa madhaifu sana na wanasubiri madhaifu yaishe ili wamtumikie Mungu. Nisikilize, Mungu hakutumii kwa sababu wewe ni mwenye haki, na hata siku moja hauwezi ukafanya matendo yatakayomplease Mungu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa grace, kuna kitu kinaitwa neema. Neema inatufunika kwenye ule udhaifu ambao tunao, na Mungu akikuangalia haoni ule udhaifu, anaona ile potential iliyoko ndani yako. Mungu akikuangalia anaona neno alilolitamka kwenye roho yako, kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako very special, na kuna neno ambalo liko ndani yako, na hilo neno linapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Leo hii kwenye kanisa, kama kila mtu akijaribu na kila mtu akifanikiwa kujua sehemu ambayo Mungu amemwitia, kanisa ndo linakuwa sehemu yenye kitu chenye nguvu sana juu ya nchi. Tuna wafanyabiashara wakubwa sana, tuna wafanyabiashara wakubwa mno, ila weakness zimewafunika, mazingira yamewafunika, asili walizonazo zimewafunika. Kuna wengine wanajiona wamechelewa, akijiangalia anajiona yuko tofauti na wenzake, akiona anaona wenzake wamekimbia sana. No, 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 haujachelewa, haujachelewa, haujachelewa. Nuhu alipoingia kwenye safina, Biblia inasema Mungu akafunga mlango wa safina, na huo mlango ukiwa umefungwa ili Nuhu asitoke nje, kwa sababu ilitakiwa asubiri siku 7 ili mvua ianze kunyesha. Kwa ameingia ndani siku ya kwanza, mvua hainyeshi, na kawaambia watu kuna mafuriko yanakuja, lakini Mungu amefunga ule mlango. Siku ya pili hainyeshi. Kuna uwezekano mkubwa sana Nuhu angechomoka siku ya pili, lakini Nuhu hakuweza kutoka. Sio kwa sababu alikuwa hawezi kutoka, sio kwa sababu Nuhu alikuwa na imani. Nimeona watu wengi wanafundisha, wanasema Nuhu alikuwa na subira. Mlango wa safina ulifungwa na Mungu, kwa hiyo kulikuwa hakuna namna Nuhu anaweza kutoka kwenye ule mlango. Kwa nini aliufunga? Alikuwa hataki asikie wanavyodiscuss nje, ingemdisturb. Wangemwambia Nuhu, wewe ni mwongo. Wakati mwingine umefeli kwa sababu umewasikia wanavyosema kuhusiana na kitu Mungu aliweka ndani yako. Wamekudiscourage, wakasema haiwezekani ukawa mtumishi wewe, haiwezekani, na ukawasikiliza, afu baadaye ukaanza kujiona haiwezekaniki. I'm telling you, haujachelewa. Ni wakati sahihi ambapo neno la Mungu linaenda kudhihirika kwenye maisha yako. Na huo wakati ulipofika haiwezi kazuilika. Kuna watu kama wewe walifeli sehemu moja, haimaanishi na wewe utafeli kwenye hilo eneo. Kunguru aliyotumwa na Nuhu akaangalia nje kama kumekauka, yule kunguru hakurudi. Lakini ni kunguru huyo huyo aliyemletea Eliya chakula. Kwa hata kama kwa wengine kimeshindikanika, haimaanishi kwako itashindikanika. Ukimuuliza Nuhu kwa habari ya kunguru, atakwambia kunguru hafai, simpendi, simtambui. Lakini ni kunguru huyo huyo aliyemletea Eliya chakula. Farao aliyemtesa Musa na wana wa Israeli ndio Farao aliyempa cheo Yusufu. Kuna watu ambao wanaweza wakawa wamesababisha wengine wasivuke, lakini hawa watu Mungu atawatumia kwa ajili yako. Ndio maana ni hatari sana ukasikia mkumbo wa watu unaongelea mabaya ya watu na wewe ukaingia humo. Si kila mbaya kwa mwenzako ni mbaya kwako. I feel the power of God.
Ya ndani yangu kukwambia, don't give up. This is your time. This is your time. This is your time. Haijalishi makumi yameanguka kulia, makumi yameanguka kushoto, but you are going to make it. There's a potential in you. There's a potential in you. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya hichi kizazi. There's a place God is taking you. There's a place God is taking you. Kwa nini Mungu akupe neema ya kusikiliza hili neno leo? Why? Why? There's something special in you. Nilikwambia kuna watu lazima waingie Kanaani ili waje kutueleza uzuri wa Kanaani ukoje. Kuna watu kwenye ukoo lazima waingie kwanza Kanaani. Kuna level ya prosperity, kama hautaingia you can't preach. You can't preach. Tunawahitaji watu kwenye kila eneo, kutoka kwenye kanisa tunahitaji watu bungeni. We need these people. Na kuna neno kwa ajili yao limeachiliwa. Don't give up. Usikate tamaa. Haujachelewa. Haujachelewa. Nasikia ndani yangu kuliongea mara nyingi, haujachelewa. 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 Haujachelewa bado. Haujachelewa. Haujachelewa. Lile neno lililotamkwa kwenye roho zao likathibitike kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, amen.